Kumfuata shabiki kindakindaki, shabiki ambaye hana tatizo lolote katika kuchambua soka la Tanzania bara. Hapa ninamzungumzia alimaarufu Kisugu. Tutaenda kusikia mawili matatu kutoka kwake, kipi ambacho anacho cha kuongea masuala kadha wa kadha ambayo yamekuwa kijili mawiki yaliyopita na masiku yaliyopita. Tutakwenda kusikia hapa. Mimi na wewe ni macho na masikio kusikia na kusikiliza kinachoendelea. Brother, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu.
Ndio.
Niko salama na afya njema, naambia alhamdulillah.
Mambo yako vizuri.
Yes, na mapenzi makubwa ya Mungu kwa sababu kuna watu wanatamani kuwa kama sisi saizi tunazungumza, lakini wako katika mahospitalini, wengine wako Temeke, lakini wako Muhimbili, lakini yote kwa yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama sisi wenye afya njema tuendelee kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema ili nasi aendelee kutupa afya njema sisi na familia zetu. Lakini niko vizuri, niko sawa sawa.
Huko sawa sawa, tunaenda moja kwa moja kuchakata ligi kuu ya Tanzania bara. Naamini wewe ni mwana sports, unazungumza vizuri kuhusu swala la mpira. Tuanze hapa kwenye mechi ya Azam na Simba, ilikuwaje kuwaje, na watu wanatamani kusikia.
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri na mechi ilikuwa na ushindani wa hali ya juu. Nafikiri kwamba kila Mtanzania ameona, na ile mechi nichukua nafasi hii kuzungumza, niseme ni moja ambayo imekwenda kuonyesha taswira kwa namna ambavyo ligi yetu, kwa maana ligi ya NBC, imekuwa na ushindani wa namna gani, kwamba kuna muda mwingine lazima tukubali kwamba ubora wa ligi, moja ya kigezo ambacho shirikisho la soka barani Afrika CAF wanakiangalia namna ambavyo ushindani unavyokuwa katika pitch. Kwa hiyo mechi ya Simba na Azam, mechi ilikuwa bora, imeonyesha ushindani mkubwa. Mimi naamini kwamba mechi ilikuwa na kifundi sana, lakini mwisho wa siku dakika 90 mechi imekwisha kwa suluhu, kwa maana Azam amechukua pointi moja na Simba amechukua pointi moja. Kwa hiyo kwangu binafsi nizipongeze timu zote mbili, zimekuja kutuonyesha kitu katika pitch, kwa sababu sisi watu wa mpira tunaamini siku zote na tunategemea siku zote tunapokwenda katika viwanja hivi kuona ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo niwapongeze Azam, walikuja na approach nzuri, niwapongeze Simba, walikuwa na approach nzuri. Mimi naamini katika hivi vilabu wote walikuwa na nia ya kupata point tatu, lakini mwisho wa siku mpata point moja, lakini moja ya matukio ambayo yanatokea katika tukio la mpira ndani ya dakika 90.
Kabisa kabisa, amekwisha kumsikia Kisugu akiendelea kuchakata kuhusu mchezo wa Simba na Azam, lakini hapa hapa bado tuko, tutasalia hapa hapa kwenye mahojiano ya waandishi wa habari walikubana kuhusu swala la GSM mabango yake, hili nalo unalizungumziaje?
Unajua kuna mwimbo ambao unaweza kuimba lakini usiupatie majibu yake. Watanzania, mpira unaongozwa na sheria 17. 17 tu. Lakini katika sheria hizi 17 hakuna hata sheria moja katika sheria 17 zinazoongoza katika taswira namna ambavyo mpira vipi mnatakikana muongoze. Kwa hiyo ukiachia sheria 17, lakini asilimia 99 mpira unaongozwa na kanuni. Mambo ya udhamini haya, mambo ya haki ya matangazo haya, mambo namna ambavyo ligi yetu tutaendeshaje, vitu vyote hivi vinasimama kwenye kanuni, sio sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa jambo ambalo sisi tunalozungumza tutaendelea kulipigia kelele, maana yake mwisho wa siku haliko kwenye kanuni, namna ambavyo kanuni imetoa wazi namna mdhamini aweje katika ligi yetu ya NBC. Lakini shida iliyopo, kuna tafsiri ambayo sio sahihi. Baadhi ya watu wanakwenda kutafsiri. Simba hawana shida yoyote na mdhamini anayedhamini ligi hata wawe 100. Shida ya Simba kelele wanapiga kwa sababu ya interest. Moja katika wadhamini anahusika kwenye klabu moja kwa moja na klabu moja. Shida ndio inaanzia hapo. Na siku zote kwa mujibu wa taratibu, ukisoma historia, sisi wa Tanzania tumeongozwa na Waingereza. Maana yake asilimia 99 vitu vyetu tunadukua kutoka kwa nani? Kwa Waingereza. Na ndio maana kuna muda mwingine ukienda katika mahakama za kawaida, hakimu anakwenda kuamua kesi kwa kumbukumbu namna ambavyo Waingereza walivyoiamua miaka ya nyuma iliyopita. Umenipata vizuri? Nirudie?
Nimekupata vizuri. Sijajua mwenzangu na wenzangu ambao wanatusikia sasa.
Kwa hiyo maana yangu nini? Maana yangu katika tafsiri sahihi, sisi Watanzania mpira tumedukua kutoka kwa Waingereza.
Kama tumedukua katika Uingereza, ziko kanuni nyingine na ushahidi zinatuongoza, tumekopi kutoka kwa Waingereza. Je, swala la mdhamini mmoja kudhamini vilabu vitatu liko chini ya kanuni katika wale ambao sisi tumedukua kutoka kwao? Na je, kweli Simba wao wana ugomvi na wadhamini? Kama Simba wana ugomvi na wadhamini, mbona hawasemi wadhamini wanaongoza ligi NBC? Mwana Simba gani umemsikia anapiga kelele? Simba hofu yetu kwenye interest, hapa ndio shida ipo. Sisi hatuna ugomvi na mtu, hatuna ugomvi na maandishi matatu sisi. Nendeni waandishi wa habari, tumieni kamera zenu na vipaza vyenu sauti vizuri kwenda kuwaelimisha watu ambacho Simba tunachokizungumza.
Tumeona wazee wengine wa Simba wakiendelea kuzungumzia kuhusu swala hili hili, na wewe pia ni mdau wa Simba, tukiachana kwamba ni mdau wa mpira, ni mdau wa Simba mkubwa, shabiki wa Simba mkubwa. Viongozi naona kuna wazee wengine mzuri sana katika ligi kuu ya Tanzania bara, namuongelea hapa Kisugu, amechambua mambo mengi sana na umekwenda kumsikia kusikia vitu vizuri. Hii ni Rungu TV. Karibu sana popote ulipo, endelea kusubscribe, kushare na kucomment. Matukio kama haya ni rahisi sana kama ukifanya hivyo, ili yawe na kufikia kwa urahisi zaidi katika upande wa Rungu TV michezo mbalimbali, na mambo yanakuwa yako vizuri kabisa. Nilikuwa na Kisugu, shabiki wa Simba ambaye anachambua soka vizuri zaidi, lakini pia amekwisha.